Naitwa Joseph Albin, nimetokea sehemu za Rombo, nimekulia sehemu za Mombasa. Niliugua Mombasa miaka 2, nilivyotoka kuubiwa ngabidi kampuni ikaniambia nirudi nyumbani. Baada ya kukua mwaka mmoja, nilianza kupelekwa kwa waganga wa kienyeji kuanza kutibiwa, na mpaka ikafika mahali pesa zilivyoisha, wale wenyewe pia walikata tamaa. Walivyokata tamaa, nilibidi nirudi nyumbani niendelee na masindano za daktari, kwa sababu daktari aliniambia nilikuwa na homa inaitwa asma, wengine wanasema pumu. Nikawa natumia zile tembe na kupigwa sindano nyingi tu za mshipa. Baada ya kufikia hapo, nikakutana kijana mmoja ambaye babake ni rafiki yangu, anashiriki kwa hii church. Akanipigia simu nikiwa Rombo, akaniambia, bwana, tangu uko huko Joseph hujapona? Nikamwambia mimi bado. Akaniambia, bwana, njoo huku uje uone upendo wa Mungu kwenye kanisa letu. Baada ya kufika hapa nyumbani kwake tukakaa. Siku ya Ijumaa akaniambia twende kanisani. Nilikuwa kweli sijiwezi, maanake nilikuwa na dawa pia mfukoni ili kianza, maanake ilikuwa ni kila mara, yani inakuwa sio ile wanasema asma ni ile kitu ambayo pengine umeikuta kwa uzaliwaji ama nini. Mimi ni kitu kilinipata tu ghafla, maanake nilikuwa naendesha magari kikaja ghafla, sikujua kilitokea wapi. Nilivyokuja kanisani nikakaribishwa, nikaendelea na ibada. Mtumishi wa Mungu naye akaja akanishika, akaniambia, ukweli we ni mgonjwa? Nikamwambia ndio. Miaka mingapi? Nikamwelezea miaka 2 na Mombasa na hapa Tanzania. Akaniambia wewe tayari ushapelekwa sehemu ambazo sizo, kwa sababu nakuona wewe hali ulipo umeshakata tamaa. Na ni kweli nilikuwa nishakata tamaa, kwa sababu nilikuwa siwezi tembea. Baada ya yeye kuniwekea mikono na kuniombea, nilifunguka. Kuna vitu ambavyo nilisikia kwenye mwili wangu vilivyotoka.
Alichokifanya amechukua maisha yako, kwa sababu aligundua una kibali kikubwa na ulikuwa na neema kubwa sana ya kupata kipato. Sasa amekuvaa.
Haya, vua ulichomwekea. Vua jina la Yesu Kristo. Namweka huru kwa mamlaka niliyopewa kama nabii. Fanya haraka, usinicheleweshe. Come out in the name of Jesus. Sogeni. Mwachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie haraka. In Jesus name. You are free.
Yaani kuna kitu kilikuwa kinanifunga, kinanikaba sana, na kile kitu kenyewe kweli kilivyowekewa mkono kilishuka, pumzi nikaanza kupata kawaida. Baada ya kumaliza ibada Ijumaa ile nililala salama. Sunday iliyofuata ambayo Jumapili nilikuja kanisani. Mtumishi wa Mungu alinigusa. Baada ya kunigusa akaniambia, njoo. Wewe bado nyumbani wanakuandama vitu vingine vya ajabu, vingine vingine na vingine. Je, ulilalaje? Nikamweleza nililala vizuri, nasikia vizuri, lakini bado ile kitu kilikuwa kiko kama vile kinakuweko kama hakipo. Alivyoniwekea mikono, nashukuru Mungu nilifunguka mpaka leo. Hata leo sikuwa na shida yoyote na wala sijalala nikiteseka tena. Nilivyokuwa na maradhi, nilikuwa na wale vijana wengi wa Kiislamu ndio tuko nao kule. Wale ndio wa kwanza kunipeleka kwa waganga. Ile miaka 2 sikupata nafuu kabisa. Kwa hivyo kule sikupata chansi ya kwenda kwenye mtumishi wa Mungu kuniombea. Yale yote alikuwa anatamka yeye mwenyewe, hakuweko wala hakuwa ananijua. Haya kweli, sio ya urongo. Ni yale ya kweli ambayo mimi mwenyewe niliyapitia, na ni mbali, maanake nilikuwa simjui wala yeye anijui. Nimefanya kuleta na mtu from where kufika hapa Arusha, nilikuwa hata Arusha yenyewe mimi mwenyewe sijui, ni mgeni sana. Kwa hivyo ni kitu changamoto kuwa lilionipatia na kuona muujiza wa Mwenyezi Mungu uliotendwa. Kwa ile siku 4 nimekuja hapa, maono yale ndio aona na kwangu mimi mwenyewe, kwa hakika wanasema vitu vya ukweli, na ambaye amini hata anifuate tu nimuelezee ukweli. Sina siku nyingi wala sijulikani. Nafikiri kama ni wachache tu, wawili wameweza kuona sura yangu baada ya siku 4 ndio kunijua, lakini sijulikani area hiyo yote. Wanayoshauriwa waje kanisani waje, kwa sababu kanisani kwanza, kitu cha kwanza unaweza ponywa bure.
Bila kutoa pesa. Nina hakika mimi siku ya kwanza kufika kwa mganga Kenya nilitoa 10,000, 10,000, ambayo sasa hivi nzaa na 200,000 za Tanzania, sijui na pesa ngapi juu. Na nilivyotoa sikuambiwa chochote, bali niliambiwa tumia dawa hii, nenda ukajipake, nenda sijui kafanye hivi, nenda oga, nenda oga, 10,000 nikatoa na kuku. Baada nimetoka kwa mganga nikapelekwa kwa hospitali kwenda kupigwa sindano za mishipa. Nilienda hospitali kwingi, nikaenda ugangani mwingi, sijaona mafanikio kupitia njia ile. Lakini nilipokuja kwenye huduma ya Mungu kama hapa, nilipaa bure, nilipona bure. Sikutoa hata, sikuambiwa nitoe hata shilingi. Nilipewa huduma, maanake nilikuwa sina. Kenye kitu nilikuwa nacho nakumbuka 1000, shilingi 1000 ya sadaka. Na nilitoa sadaka bure, sijaitishwa kitu wala sijaambiwa eti wewe ni wewe ama ni nani. Wala leo sijaambiwa ulipe. Na wale wengine wanaoenda kama huko upande niliopitia, Mungu awasamee, warudi kwenye huduma, waje kuona kwanza hapa, kama hawana uongozo wapitie mwenyeji hapa, wapatie uongozo wa kuweza kubarikiwa, wapate neno la Mungu.